Hello, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu Amina Nasibu. Siku hii ya leo naenda kuwaonyesha jinsi ya kujaza nywele, kurefusha nywele, pia kurudisha nywele yako kuwa nzuri na yenye kupendeza. Kwa wale wanaokuwa wanasuka nywele zao hazikai muda mrefu na hazidumu, zinakuwa zinawashwa. Kiboko yake siku hii ya leo ni ukiwa na Lelozi shampoo. Lelozi shampoo inamaliza tatizo la kuwasha kwa nywele. Lelozi shampoo inafanya nywele yako kuwa nzuri na yenye kupendeza, na pia inapokuwa unaoshea Lelozi shampoo inaondoa uchafu wote uliopo kwenye nywele zako. Kwa mfano, kuna wale ambao wana nywele za kuwasha, mba wanaowasha lakini hawaonekani, yani ngozi inakuwa ni safi lakini inakuwa inawasha sana. Tumia Lelozi shampoo kuoshea nywele yako. Na pia kwa wale mba wanaokuwa wanaonekana kwenye nywele, kwenye ngozi, yani ukishika tu vinywele kupasua inaonekana mba, inaonekana kabisa. Tumia Lelozi shampoo kuoshea nywele yako, utaondoa tatizo hilo. Pia kwa wale nywele zao zinakuwa zinakatika na una dawa, tumia Lelozi hair relaxer kwa nywele yako wewe mwenye dawa. Tumia Lelozi hair relaxer, muonekano wako inakuwa ni kama hivi. Nywele hii inafanya nywele yako kwanza kabisa unapokuwa unaitumia mara ya kwanza, inaleta matokeo hapo hapo unapomaliza kutumia Lelozi hair relaxer. Cha kwanza inafanya nywele yako inakuwa nyeusi na inajaza nywele, inakuwa nywele yako ni nzuri na yenye kupendeza. Hata kama kwa wale walioungua na dryer muda mrefu ama kubodry, nywele zao zinakuwa na nyekundu fulani hivi. Ukitumia Lelozi hair relaxer inarudisha nywele yako kuwa katika hali ya zamani. Hilo ni uhakika na ni 100%. Nywele yako inajaa, nywele yako inakuwa na muonekano mzuri. Na pia unapokuwa unamaliza kutumia Lelozi hair relaxer, jaribu kutumia Lelozi steaming kwa ajili ya nywele zako. Lelozi steaming inafanya nywele zako. Pia Lelozi steaming kwa ndani muonekano wake ni wa kijani kama hivi. Pia inafanya nywele zako kuwa inajaza nywele, inarudisha nywele iliyokatika, inafanya nywele kuota upya na inazibua vitundu vya nywele vilivyoziba. Ukishamaliza hapo, tumia Lelozi mafuta ya maji ama mafuta ya mgando kwa wewe. Hapa inategemeana na nywele yako. Unaweza nywele yako ikawa ni ngumu sana ukatumia Lelozi hair oil, na pia unaweza nywele yako ikawa nyepesi sana ukatumia mafuta ya mgando Lelozi. Hapo inategemeana na mteja amekujaje, nitamuelekeza, nitampa ushauri. Ndio maana napenda sana mtu anapotaka kwenda kuchukua bidhaa anitafute nimpe ushauri mimi jinsi ya vitu vinavyotakiwa kulingana na nywele yako. Usichanganye vitu kwenye nywele ambazo haziendani, unaweza karibu nywele yako zaidi ama ukaenda ukaiokoa, lakini zaidi ni kuiharibu kwa sababu umetumia vitu ambavyo haviendani na nywele yako. Tumia Lelozi product kwa nywele yako sahihi, kwa nywele yenye dawa. Tumia seti yako bomba kurudisha nywele yako kuwa nzuri na yenye kupendeza. Hii ni seti ya mtu mwenye nywele zenye dawa. Nawapenda sana, nawapenda sana. Tumia Lelozi hair products kwa ajili ya nywele zako kuziweka salama na kuachia. Pia kusuka muda mrefu kama mimi ni marufuku kusuka wiki 2 nikafumua nywele, haiwezi kutokea. Natumia Lelozi products inayofanya nywele zangu kuwa nzuri na zenye kupendeza. Nitafute nikupe maelekezo. Nawapenda sana, bye.